Kama kawaida, mpenzi mtazamaji wa JCTV, unafuatilia kipindi chako ambacho kinaitwa Pamoja Kijiweni. Front of camera upo na mimi DOG, ukisikia mwingine fake au ukipenda waweza kuniita Vumbi, utakuwa hujakosea. Na nyuma ya kamera nipo na mtu wangu wa nguvu. Ukisikia mtu wa nguvu, mtu wa nguvu kweli, oi, ambaye si mwingine ni Junior, ukitaka muite JC, na huyo ndo bosi wangu.
Tangaza nasi biashara zako za aina zote kupitia kipindi pendwa cha Pamoja Kijiweni.
Pamoja Kijiweni.
Kipindi hiki kitakujuza mengi usiyoyajua, na kwa yale unayoyajua kitakupa ufanisi mwingi zaidi.
Mwingi zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga nambari alama ya kujumlisha 257 65 34 45 12 au alama ya kujumlisha 257 76 61 19 34. Pamoja Kijiweni, tulijenge taifa. Taifa. Taifa.
Yes, kwa pamoja tunalijenga taifa, na leo hii tunaijenga taifa tukiwa mitaa yetu ya kujidai, ambayo si mitaa mingine, ni mitaa ya Bwiza, na tunalijenga taifa nikiwa pamoja na kakaangu mmoja wa nguvu, Mheshimiwa Konki Master Fire. Bwana, nisikucheleweshe, twende wote kijiweni tucheki mshikaji analijenga taifa lake kupitia nini, au sio? Follow me. Kama nilivyokuambia tayari nishafika kwenye kijiwe chetu. Kama tulivyoongea kwamba kwa pamoja tulijenge taifa. Bwana, tushaona kwamba japokuwa mshikaji hatujamuona kwamba ni nani na anaitwa nani, lakini nimekuambia kwamba ni mtu wa nguvu sana. Tushaona nyuma yangu huko kuna vitu kwamba tunalijenga taifa kupitia mishkaki, nyama choma, au sio? Sasa bwana, bila kuchelewa nipo na mshikaji wangu hapa. Brother, mambo vipi?
Mambo fresh.
Mishe zinakwenda?
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Kwanza tupate jina lako, unaitwa nani?
Na majina mengi, lakini jina la kitofu naitwa Yasin, jina la kazi na majina mawili.
Yes.
Tawi la Juu and Jibebe Classic.
Bwana, umemsikia, nilikwambia ni mtu wa nguvu, alafu Konki Fire Master, au sio mwanangu? Anaitwa Jibebe. Mwanangu utajibeba, ila unaweza kujibeba kupitia nini? Mishkaki au nyama choma, au sio mwanangu? Alishakwambia anaitwa tawi la juu, lakini anaweza taka tawi la katikati. Baba, kwa nini hukujiita hata tawi la katikati? Kwa nini tawi la juu?
Tawi la Juu kwa sababu unajua kuna watu wengi sana wanaiga hii kazi, kazi ya kuchoma nyama. Ukitembea mitaani pote, mtoto wa mjini anachoma nyama peke yake ni mimi. Waliosalia wote wanatoka kijijini.
Au sio?
Ya, na ndio maana jita Tawi la Juu.
Ina maana kuna watu walivamia kazi za mtu ambazo zipo professional, wengine wakadandia. Ndio ile tunasemaga kwamba unatangulia stendi, kumbe nauli tunazo sisi, au sio?
Ya, kama kawa.
Bwana, huyu ndo mtoto wa mjini, ukisikia tawi la juu, ambaye yani anafanya kazi zake za kuchoma nyama. Twende moja kwa moja kwenye mada yetu. Mwanangu, wewe unalijenga taifa letu au nchi yetu kupitia nyama choma. Wewe nyama choma unazichoma katika staili gani? Mbona naona ni kawaida kama watu wengine, alafu unasema wewe ndo Konki Master.
Unajua kila kitu chote ni kujifunza. Nimejifunzia kupitia watu wengi, kupitia Waganda, kupitia Watanzania, kupitia hasa na Warundi. Hasa mimi ni Mrundi. Nikafika na nikafanya mix. Ikafika inatokea kuwa nyama kuwa kali.
Okay, baba, kazi hii umeianza mwaka gani? Una miaka mingapi kwenye kazi hii?
Kama sijasahau hivi na miaka kama 10.
Bwana, miaka 10 kwenye kazi hii sio poa. Miaka 10 mingi. Bwana, tuambie, wateja hapo wanakuja kwa wingi au kuna muda wake ambao yani wakija wamekuja kweli mpaka unasema oya, nyama zingine ziko wapi? Unaanza kupiga simu au inakuwaje? Ndio ile mwenzangu na mimi.
Kuna watu ambao wanakuja kwa wingi na kuna muda hawaji, na kuna wengine wanatoa makomande, wanapiga simu, tunawatengenezea afu nyama zinawakuta sehemu walipo.
Hapo mshikaki mmoja unafanya bei gani?
Hapa tunarahisisha, mshikaki mmoja kuna wa 1000, kuna wa 2000, kuna wa 3000, hata 4000.
Ni vitu gani ambavyo mna mix humo kwenye nyama ili mpaka mtu akila anasema oya mwanangu, kesho unakuja na watu wangu 10 tunapiga nyama za buku 20 au 50,000.
Unajua kuna mambo yangine ndugu yangu ukiyataja hapa
Siri ya mkoba.
utajikuta umekuwa 25 au 30.
Au ndo ile tunasemaga kwamba bwana usimwage mchele kwenye kuku wengi utajikuta umefeli.
Ya kama vile hapa nikijitahidi tu kusema hata kidogo basi kazi inaharibika.
Kwa hiyo unafeli. Bwana, hatutoi siri zetu. Na wewe kama mjanja basi nenda kajifunze. Mwenzio ameshajifunza kwa Waganda, kashajifunza wapi? Kwa hiyo na wewe ukitaka mambo mazuri unaweza ukaenda kujifunza, au ukiona ni ngumu, maana nauli ya kwenda Uganda pagumu. Waweza ukamfollow akakuelekeza ni jinsi gani labda ya kuweza kufanya vitu kama hivyo konki. Mwanangu unafanya hivyo unaweza ukamfunza mtu au nimejibaraguza?
Kama kawa, unajua kila kitu chote kinaomba money. Akiwa na pesa anakuja anamfunza anafanya kazi.
Bwana, nyama hii nimeionja kidogo kabla hatujakaa naye hapa. Hii nyama so cha mtoto. Hiyo tuiache kando. Mwanangu, changamoto gani ambazo unakutana nazo hapa kijiwe chako?
Changamoto kubwa ni sababu tunatafuta biashara tuvipati, tunavipata kiugumu ugumu. Unaona kama kuna nyama hapa zinaitwa kama rubonde, kuna zile maroho, mamaini, mafigo, kusipati inakuwa ni ngumu sana. Na ukishazikosa kuna wateja ambao unafika unawapoteza. Changamoto kubwa nyingine ambayo tumeshaipata hapa, kuna mtu nakutana sababu nyama ni tamu sana. Unajikuta amekula nyama za 20,000 afu ana 10,000. Anakuambia bana, hey bro, hizo 10,000 zingine ndazileta. Unaona, ndio changamoto ambayo tunaipata hapa.
Okay, kuna muda fulani waliwahi kuloki nyama zika yani kama zinasumbua. Mwanangu wewe ulifika unaingia kwenye mishemishe gani baada ya kuona wameloki yani kitu kama hicho yani, na ndio ilikuwa kazi yako?
Ya, kuna wateja tofauti wamekuja wakanambia, bro, wewe kazi yako unajua unaizoea sana. Sasa tunakuomba tufanyishie kama kitu ambacho kitatufanya tusiache hii sehemu. Nikamwambia hapa ni Kujibebe Classic. Najua nyama zikija tena utajileta peke yako, nijibebe. Lakini mimi nafanya kitu kimoja. Ndatengeneza kama kitu kama kuku, samaki, mtakuja.
Kwa muda huu ulitengeneza kuku au samaki?
Nilitengeneza kuku.
Bwana, huyu ndo mtoto wa mjini, maana anakuambia hatushindwi. Maana baada ya kuloki akaona bwana, sasa hapa naona kama vile maisha yanaenda kuyumba. Akaona nini? Afanye kitu kimoja ambacho ni cha kuchoma nyama ya kuku. Basi nyama zilipata tabu sana, au sio?
Kama kawa, si unajua tena mtoto wa mjini.
Yep. Bwana, nikukumbushe tu kwamba upo na mimi DOG, ukipenda niite V au Vumbi, utakuwa hujakosea, na ukisikia jina lingine zaidi ya hilo basi ujue hiyo feki. Kipindi chako tu kumbuke kwamba ni Pamoja Kijiweni. Kwa hiyo mtu wangu, swali la mwisho, unawaambiaje watu ambao yani wana nguvu, wana mishemishe, wapo strong, alafu bado amekaa nyumbani, yani hata akili imedumaa, hajui anaweza kafanya kitu gani?
Watoto wa mjini wengi wana tatizo. Anaona la, nikifanya hii kazi ya choma nyama kuna mademu fulani sitapata.
Nitaaibika.
Taibika mtaani, wataniona na choma nyama, wamoja watanita zile jina za Kindu wanaitaka veterinary, wa veterinary, veterinary njoo, wanafanya wakiniita veterinary, ndaibika mbele wa mwasi.
Anaonekana kama boya fulani.
Huo wa mwasi wa hizi siku wanataka mwanaume ambaye anajishughulisha, anajua nini anachokifanya. Ndio maana na waambiwa vijana wa mjini waache hizo tabia za kuikaa wasifanye kazi. Wanakaa kijiweni cha kunywa pombe, uvuta bangi. Hutovuta bangi huna pesa. Hutokunywa pombe huna pesa. Ndio maana wanataka subiri jioni kienea, wanakaba watu. Sasa hiyo inakuwa sio fresh.
Tunapigwa kabali mwanangu, tunapigwa roba, yani ukienda mita fulani ambayo sio, ushawekwa roba ambao. So kukupata wewe kwa niaba ya oda au kusema kwamba nenda nikale nyama, asile nyama sehemu nyingine bali aje kula nyama hapa, anakupataje na unamuelekeza vipi?
Na wakinitafuta mimi niko hapa Jibebe Classic. Ni sehemu panaandikiwa, hata ukisoma utaona panaandikiwa kwa Jibebe Nyama Choma.
Okay, labda anwani yako, namba na nini, ili watu waweze kujua kwamba nini kinafanyika.
Barabara ya pili, namba 2 Bwiza. Namba zangu nazo ni 76 48 70 45.
Kwa French unaweza ukairudia namba hiyo.
Kwa French ni 76 48 70 45.
Yes, nikushukuru sana mzee baba.
Na mimi nakushukuru pia.
So nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki ili kiweze kuwa kinakufikia kwa muda Jaribu kusubscribe, kushare, kulike and comment. Utapata vipindi vyetu kwa bila tatizo lolote every week.